Guys, msinilinge mawe kwa sababu nina swali tu nataka kuuliza, ni kiulizo tu. Nauliza, kwani Wakikuyu hamnaga mila zozote? Hamnaga kamila kakushikilia tribe yenu? Hamnaga? Kwa sababu huku Uluyani mila zenye ziko, yaani hamnaga mila. Unaweza interact tu na father in law hivyo. Father in law anaweza interact tu na wewe hivyo. Hivyo tu, hivyo tu. Anakuambia siri zake zote. Eh? Daughter in law, unaambiwa masiri zote na father in law. We, basi mko vizuri jameni. If you can interact in that way, then you are smart. Hata naweza taka nioleke Ukikuyuni jameni. Eh? Naweza taka nioleke kwa Wakikuyu kwa sababu huku kwa Waluhya mila ziko kidogo na wengine bado ziko tight, lakini kwa Waluhya wengine bado zinaishaisha polepole, lakini kule Busoso, Watiriki, ziko tight, zimeshikana kabisa, hawajairuka. Huko Uluyani, eh? Huko Uluyani hata uone tu father in law mbele yako, you give him space apite kwanza. Uone father in law amekaa pale, labda wanapenda kukaa kwa miti pale, uone amekaa, huwezi pitia tu pa karibu na hivyo hivyo, no, ka space kidogo. Na wale ambao bado kwa mila zile tight, sio rahisi kusalamia father in law kwa mkono. Unasema tu, "Baba, asubuhi, habari asubuhi mzuri. Baba, habari mzuri." Khalas, hiyo imeisha. Kuongeaongea naye, mm-mm. That's why unapata kwa Waluhya it is rare kupata cases za ati father in law amechukuana na msichana ama father in law amechukuana na msichana wa kijana ya, yani tuseme kijana, bibi ya kijana yake. Yani hizo mastori ni kidogo, ni chache. We, kumbe Wakikuyu mko free. Then thank God always. Thank God. Thank God. And so Baba Dave amesema anataka kuoa na Mama Dave ako. Sio eti Mama Dave alikataa kurudi. Ah ah. Ni ile tu mzee chenye nafaa afanye, atafute watu kambuzi waende wafanye vile walielewana, mama arudi. Hakuna kesi hapo. And so Baba Dave, nilikuwa nangoja gari ipite. And so Baba Dave anasema anataka kuoa huyu mwanamke. Alimwambia mtoto wake pikipiki, aligongwa na pikipiki akafariki. Na huyu ni mama tu jamii, si ni mama? Sasa kitambo mtoto wake agongwe na pikipiki afariki, unataka kuniambia hajaizaa watoto? Si huyu mama ako na watoto? Sura tu si inakuambia huyu mama ako na watoto? Tena ni mama tu mzima. Baba Dave anaona amepata malkia, si mbaya. Then tukuje, tukuje. Eh? Unajua, mimi natoka kwa polygamy family. Mimi natoka kwa polygamy family. The moment umeoa bibi namba 2, uadui iko. Jealousy. Jealousy. And so, Baba Dave anasema anataka kumuoa. Anataka kwenda. Anataka kwenda kuona wazazi wa kina huyu mwanamke ameoa. Na mimi nakaa mahali najiambia, si mimi kama ningelikuwa baba ya Dave, hiyo pesa yenye nataka hiyo iende kwa wazazi wa kina huyu mwanamke kuona kwao. Si pesa nitafute, nifanye yenye inahitajika, nilete bibi yangu. Hata kama nitakuwa na bibi ya pili, but huyu wa kwanza akuwe ndani, akuwe already ndani ya boma. Nifanyenge vitu zingine kama huyu bibi ako wapi? Ako kwa boma. And then Mzee anasema huyu mwanamke ako na mimba, almost anazaa mwezi wa sita, wa saba pale, wa nane hapo atakuwa anazaa mtoto. Na akikaa chini vizuri, Baba Dave ameishi kwa studio akisema analala njaa, eh? Hana pa kuishi, eh? Yaani amekujanga kwa studio akiuliza usaidizi in short. Kwani huyu mwanamke alikuwa wapi? Anakuanga kwa nyumba ama kitambo Baba Dave akuje kwa studio anakuanga alirudi kwao? What is happening? Unajua vitu inafaa unakula ndani polepole kwa sababu we are on tough mission na wanatafuta kila familia ya Dave kwa kila njia ambayo wanaweza. Gaddafi anatafuta familia ya Dave, hata Dave mwenyewe kwa njia ambayo anaweza. So lazima tukue chonjo, tukae makini, lazima tukae sawa. And mwanamke Baba Dave anasema amekaa naye wiki moja, amempima, amemjua ni mzuri. Baba Dave, sisi ni wanawake ambao tulichanganya Samson akanyoa nywele, nguvu zake zikaisha. Usiwahi sema kitu kama hiyo ati umekaa na mwanamke. Kuna wenye wanakaa na wanawake many years, kama sio sanitization hii yenye imekuja hii we, kama sio sanitization ya loyal test imekuja hii, wengine wangekuwa walishauliwa kitambo. So usiwahi kaa na mwanamke one week unasema umemsoma. How? Sisi tutabaki tu Delilah. Sisi tutabaki tu Delilah. Don't ever say that. And then umekuwa na yeye last year but one. Yes, sijakataa. But last year yote tumeng'ang'ananga wakati ulikuwa umekidnapiwa. Tumekuwa tung'ang'ana na hizo missions. Umekidnapiwa, unatafutwa, unapatikana, wewe ndio huyo ni mgonjwa, unakimbizwa hospitalini, ndio huyo. Unataka kuniambia saa hii umempea mwanamke mimba, ako na mimba saa hii? I want to prove you, I want someone to prove me wrong. Hiyo mimba si ya Baba Dave. Anita, fanya ile kitu yenye tunasemanga kusanitize. Kwa sababu huyu mwanamke anasema hataki Dave ajue. Kwa sababu anamsikianga kwa mitandao. Utasikiaje mtu kwa mitandao na ukose kumuona? Meaning anajua Senior Dave vizuri na anamuonaga na tena anajua vizuri chenye anafanyaga. Hata kama ni simu ataficha na kuja na simu yenye haina kitu. They already know Senior Dave. Senior Dave anajulikana. The moment huyu mwanamke ataolewa, hiyo ndio itakuwa mwisho. Hata labda mama Dave hata rudi kwa boma. Kwa sababu the moment mwanamke ameolewa, hujui ataenda kwa uchawi afanyaje? Hujui umeshikwa akili? Hujui atafanyaje familia yako, ataipumbaza? Akuje sasa kuicontrol. We danger, jameni. Baba Senior Dave, wacha tumalizane na mission kwanza, alafu basi kama unataka kuoa, oa. Wacha tumalizane na mission. Hii mission ni hatari sana. Hatutaki mission tena hii 2026 tena ishe kama bado tuko kwa hii mission. Tulia. Tulia. Eh? Tulia. Tumalize hii mission ya Mavingumu. Alafu ukitaka kuoa, mambo yenu ya boma, nyinyi wenyewe mtasettle mambo ya boma out of camera. Vitu zingine tunasema, vitu za familia zingine za kiundani tunatoa kwa kamera, tunafanya behind. Mkiona kinaumana, at least mnatuletea kwa kamera, tunachambua chambua ndani kidogo.
Sasa mambo kama ya kuoa, unajua sasa maadui wanafurahia. Labda kama walikuwa wamefanya kitu kama kwa mission, sasa wanafurahia, wanakaribia mission kwa nini? Kupata kile ambacho wanataka. Hey, we, don't joke with women. Mimi nilikataa. Nilisema afadhali nikuwe na wanaume marafiki kuliko marafiki wa kike. Mimi nikiwa nyumbani nilikuwa na marafiki wengi wa kike. Yaani wanafurahianga mkiwa na shida, ukiwa kwa shida nao wanakufurahia sana. Na nikiwaambia tangu niingie ama tangu nivae hii uniform, marafiki wenye nilikuwa nao wanawake, hata wanawake wengine walikuwa wananishuka hii nywele. Kila mwezi nilikuwa nashuka nywele, ninawapelekea pesa yangu. Saa hii wako online, hata uwasalimie namna gani hauwezi kujibu. That's why mambo na marafiki wanawake, mimi sikuagi. Wacha nicheke na mwanaume. Wacha nicheke na wanaume. Lakini hata siku hizi wanaume pia wameanza pere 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 pere. Mshene tu. So we choose the best friend to be God. God is the best friend ever. Acha nao wanadamu, ni vigeugeu. So Baba Dave, hebu kaa chini ufikirie kwanza, kwa sababu mwaka jana yote ulikuwa umekidnapiwa, ulikuwa unatafutwa, ulikuwa in a healing process. Now umepeanaje mimba hivyo? Kwani ulikuwa na nguvu mingi aje za kuachilia tu mtoto? Na saa hii watu wanachukua P2, saa hii watu wanajidunga masindano. Eh? Utajuaje huyu kama ameoleka mahali na ako na mimba anataka kuwekelea? Umeenda DNA? We, Baba Dave, mimi sitaki kulia mimi. Mimi sitaki, oh, Baba Dave, sijui, oh, kidnapped, oh, nini, oh. Missing, ah, ah. Hapana. Hapana. Ngoja kwanza tumalize mission. Mambo ingine zifuate. Msimix vitu. Hey, hapana bwana, tumelia ya kutosha. Hey.